Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wa Bona TV, karibu kwenye exclusive ambapo tunajuzana ama kuelezana masuala mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii zetu. Mimi naitwa Saleh Classic, lakini leo tuko na Ustadh Yasini Idi. Tumekuja kuzungumza kidogo masuala haya ya mtoto ambaye anazaliwa akiwa nje ya ndoa ama baba kuzaa mtoto nje ya ndoa halafu ikapelekea labda kutokumshughulikia ama kumhudumia kwa miaka kadhaa, pengine ikapelekea mtoto kusoma bila kujua chochote kutoka kwa baba mpaka anakuwa mkubwa hamjui baba. Lakini pengine mara baada ya mtoto kupata uwezo wa kifedha ama kupata umaarufu, baba anajitokeza na kusema kwamba yule ni mtoto wangu, ilhali pia mtoto anakuwa hana nguvu ama hana moyo wa kuweza kumhudumia babake kutokana na kila akikumbuka mwanzoni mambo yalivyokuwa. Lakini hii hupelekea baadhi ya watu kutoa lawama, labda kusema mtoto kwamba umhudumii babako, unakosea kisheria na vitu vingi kama hivyo. Tukaona sio vizuri tuwatafute labda ambao wanaweza wakatuwekea sawa ama wakatupa elimu kuhusiana na situation kama hii inapotokea. Je, kosa ni la nani? La baba, la mtoto, ama kuna nani ambaye yuko sawa, ama kipi ambacho kinahitajika, hususan pia kwenye dini vitu kama hivi vinazungumziwaje? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu kwenye Bona TV kwa mara ya kwanza leo, lakini pia lengo langu kubwa ni kama hilo la kuzungumza kuhusiana na mtoto ambaye amezaliwa kama hivyo nje ya ndoa na masuala kama hayo ambayo yakatokea. Labda tukianzia, mtu pengine anataka afahamu mtoto wa nje ya ndoa, tukimzungumzia mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto wa aina gani?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah. Ndugu mwandishi, swali lako ni zuri sana na pia vile vile linagusa katika jamii sehemu kubwa sana swala kama hilo. Mtoto wa nje ya ndoa. Mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto ambaye ni mtoto wa zinaa, tuseme hivyo. Yes, Kiswahili ambacho ni kizuri pia vile vile ili mtu aweze kuelewa kwamba mtoto wa zinaa ni mtoto wa nje ya ndoa, watu ambao wamefanya makosa, yani ya kumkosea ama ya kufanya ile tendo la ndoa kinyume na taratibu ama kinyume na sheria au pasi na kufunga ndoa. Kwa hiyo sasa mtoto wa nje ya ndoa kisheria anahesabika yule kwanza si baba yake. Kisheria yule si baba yake, kwa hiyo atadili zaidi na mama. Lakini hata kama haisabiki kwamba yule si baba yake, yule baba aliyesababisha ile hali ama kupatikana ile mtoto akafanya lile tendo lile la kuweza kumfanya maasi ama kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akapatikana yule mtoto, mtoto hana kosa. Mtoto hana kosa. Na pia vile vile naweza tusiotupie makosa ikawa ni kadari pia vile vile likadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe ni ibra na ni mazingatio kwetu sisi pia vile vile. Kwa hiyo swala zima la mzazi ni lazima pia vile vile muangalie yule mtoto iwavyo, lazima muangalie katika kumtunza na kumfundisha, kwa sababu alaka bado iko pale pale, ile bado haipingiki kwamba ni damu yake, japokuwa kinyume na sheria. Sheria ya Uislamu haimtambui kama baba yake, lakini alaka ile bado inaambatana na inafungamana na yeye. Kwa hiyo ni jukumu la baba, jukumu la yule mzazi kuweza kumtizama na kumtunza yule mtoto katika njia ya hisani, kwa sababu yule mtoto hata kama akiona nafasi ama huyu baba akiwa labda alikuwa ni tajiri, yule mtoto hawezi kurithi kisheria, hawezi kurithi. Ama yule mtoto akaja akawa na mali Mwenyezi Mungu kamjalia, hata huyu mzazi hawezi kurithi katika sheria yetu ya Kiislamu, kwa sababu kuna taratibu na misingi. Pasina kuivunja msingi, tuende katika sheria jinsi inavyotaka ama inavyotufahamisha. Lakini haitakikani pia vile vile mzazi wa kiume au yule baba aliyofanya jambo lile, aliyosababisha mpaka yule mtoto akawa kaishapatikana, asijitenge, bali washirikiane na yule mama katika kumfanyia ihsani ama kuweza kumtunza yule mtoto katika mazingira yetu ya kibinadamu. Na vile vile ulisema kwamba labda mtoto alitelekezwa miaka 10, 15, 20, akaja akafanikiwa, akawa na nafasi yake nzuri. Kwa hiyo isiwe ni sababu ya yule kijana kujitenga na yule baba yake, japokuwa kisheria haimtambui baba yake, yule aliyesababisha kwamba yeye akaweza kupatikana, haitakiwi kwamba kumtenga moja kwa moja na ikawa ni magomvi, bali inabidi arudishe ihsani pale kwa yule aliyesababisha kwamba yeye akapatikana. Kwa hiyo ihsani ni katika majumbile ya kibinadamu, katika hali zetu za kuishi. Ihsani ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo kila mmoja lazima aangalie katika mazingira yetu ya kibinadamu kama hivi. Lakini katika sheria hilo halizingatiwi sana. Ihsan ina milango mingi. Kwa hiyo mojawapo katika milango ya ihsani ni hilo kwamba kurudisha fadhila. Ndio maana hata katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fanya wema hata kwa mzazi wako, kama labda alikuwa ni kafiri, basi mtende wema. Na yule kafanya makosa, sheria haimtambui kama mzazi, lakini alaka na ile nasaba bado inakuja pale, kwa maana ni damu yake, basi mfanyie wema, usiokaacha kumtelekeza, kwa ajili ya mazingira yetu ya jinsi ilivyo kidunia, na kuweza kutengeneza na kupata baraka pia vile vile katika masala mazima ya kidunia. Ni kwa ufupi tu, lakini ukitaka darasa kubwa, yani darasa ambalo ni refu sana, lina upambanuzi mkubwa sana katika masala mazima ya mtoto wa nje ya ndoa. Na Kiswahili kingine nikumbuka hata shekhe wetu Shekhe Rusaganya anapenda kutumia neno koba. Yani koba ni mtoto wa nje ya ndoa au mtoto wa zinaa. Na haya mtoto hana kosa, bali makosa yametokana na hao wazazi. Kwa hiyo mtoto atahudumiwa kama vile inavyohitajika kuhudumiwa watoto wengine pia vile vile, inshallah.
Sawa, labda mtoto anaweza kana akawa ametelekezwa na baba yake labda muda mrefu, baba hana mawasiliano naye, lakini utamkuta mtoto huyo huyo anatumia jina ama na inaitwa jina la baba. Sawa, labda anaitwa fulani bin fulani, hiyo yule baba yake ambaye anadai kwamba alimtelekeza. Labda hii pia nao kidini imekaje?
Nasaba itabakia vile vile, fulani bin fulani ataendelea kulitumia katika jina hilo, haizuiliki. Kuna wengine wanabadilisha, wanatumia jina la mtu mwingine, lakini hata katika kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kwamba kama hamjui majina yao ama hamjui wazazi wao hao watoto, basi waiteni kwamba ni maula. Maula kwamba ni fulani, kwamba ibn fulani, usijinasibisha kwa jina langu mimi, lakini kutumia jina la yule baba aliyokuwa na alaka, aliyofungamana na yeye pia vile vile ni aula zaidi, kajulikana kwamba kuna kitu ambacho kilifanyika hapa kinyume na utaratibu ama kinyume na sheria. Kwa sababu hata katika kuozesha yule baba, kama mathalan alikuwa ni binti kazaliwa pale, hawezi kumuozesha kwa sababu si wali wake. Kama wali, na tunajua kwamba wali wa binti wa nje ya ndoa au mtoto wa nje ya ndoa anakuwa ni hakim. Pia kuna nafasi nyingine, yeye mwenyewe akiwa ni mkubwa ana nafasi pia vile vile kuchagua kwamba fulani ataweza kusimamia ndoa yangu akiwa katika hali ya utimamu. Kwa hiyo anaruhusiwa kufanya namna hiyo.
Sawa, labda kijana tayari au tuseme wa kiume amekuwa na uwezo mkubwa sana na baba akaendelea kuwa na uwezo wa chini sana, anachotakiwa afanye ni kumsaidia kiimani ama ni wajibu wake kumsaidia?
Mtoto akiwa na nafasi, Mwenyezi Mungu kamjalia kipato kizuri, ni wajibu wake pia kumsaidia yule aliyofungamana naye katika alaka, kwa sababu haizuiliki, bado ni damu yake pia vile vile ni wajibu wake kuweza kumsaidia yule mzee ama yule baba, ni wajibu wake bila kumtenga katika imani, pia vile vile katika ihsani na katika jamii kawaida, na kutengeneza mazingira yetu yaweze kuwa vizuri na sisi sote tuweze kujifunza kutokana na hali kama hiyo pia vile vile.
Kwenye situation kama hii, labda baba anaweza kumwomba msamaha mtoto ama ni lazima mtoto ajirudi tu kwa baba na kuweza kuyamaliza?
Swala hilo sio baba kumwomba msamaha, bali ni swala la kukaa wenyewe wakaweza kuamaliza. Siwezi kusema kwa sababu siku zote Unajua baba hawezi kwenda kuomba msamaha kwa mtoto. Lazima siku zote mdogo aende kaombe msamaha kwa mkubwa. Kwa ni swala ambalo wataweza kukaa wao kama wao wakaweza kulitengeneza wakalimaliza kama familia na ndugu wawili watatu, basi jambo likaisha. Namna gani kuweza kulitengeneza? Watatafuta watu ambao wenye uweledi wa majambo hayo wakaweza kuyatengeneza, kisha wakayamaliza na maisha yakaendelea.
Tulikuwa tunamalizia, labda kuna vijana pengine ambao wana mtazamo wa tofauti, labda waliweza kufahamu kwamba wazazi wao hawakuwahudumia kipindi wako wadogo, kuwasomesha, kuwafanya kila kitu, lakini sasa wana uwezo mkubwa, wanaamini kwamba sitamsaidia, sitofanya chochote yule baba kwa sababu alinitelekeza. Labda una kipi cha kuambia labda vijana ambao wana fikra kama hizo?
Kikubwa ambacho mimi na wanasihi watu ambao wamepitia katika situation hiyo ni kujitahidi kwamba kufanya ihsan ili wapate malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanafanya vile si kwa ajili labda masuala mazima ya kidunia, bali wanafanya vile kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ilitokea hivyo, ma jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Sasa malipo ya wema unalipo wema, lakini kama ulifanya ubaya basi wewe lipa wema, na ule wema ama ule wema unaofanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya watu waone ama waseme fulani kafanya 1 2 3. Ukifanya hivyo utakuwa ushafanya ria na ushafanya makosa, na kile ambacho umekitoa au umefanya ihsani itakuwa ni ria na itakuwa huwezi kupata malipo yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itaishia hapa hapa duniani tu moja kwa moja.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako Ustaz. Sawa, bila shaka tumeelewa kwa uchache, lakini mambo muhimu sana kuhusiana na hii sintofahamu ambayo wengi wao tumekuwa hatuifahamu. Anaitwa Ustadh Yasin Idi, mimi naitwa Saleh Classic, Direct Aaron ndo ambaye alikuwa yuko nyuma ya kamera.